Rekodi kwenye baadhi ya maeneo tumekuwa na ugumu kwa sababu matukio mengi ripoti zake nyingi zimekuwa hazina ukweli uliokamilika, kwa sababu baadhi ya watu wamekuwa wakitoa ripoti ya haya matukio, wakati mwingine yani mashahidi wanakuta hawajitokezi kukamilisha. Unajua tukio lolote la ukatili ili uweze kwenda kukamilisha ushahidi, kukamilisha mtu aliyefanya tukio la ukatili linategemea na wale mashahidi ambao wataweza kujitokeza, na hawa tunaita mashujaa kama sisi. Sasa mashujaa wengi ndio tunawatengeneza. Kwa hiyo matukio mengi hasa ya mkoa wa Katavi ya ukatili, mashahidi wengi wamekuwa hawajitokezi. Kwa hiyo matukio mengi ya ukatili tumejikuta yanaenda yanafika mwisho, wale makatili unakuta wanashinda kwa sababu tu ya kukosa ushahidi uliokamilika. Kwa mimi naomba jamii hasa Wanakatavi, katika matukio haya ambayo nimeweza kuyaelezea, ubakaji, ulawiti, ndoa za utotoni, kuwaachisha watoto shule, vitu vyote hivyo, tunaposhuhudia haya na tunavyoweza kuyaibua na kuripoti, wewe uliyeibua na kuripoti, hebu uwe wa kwanza kukubali kusimama hata mahakamani kuweza kutoa ushahidi wako ili yule aliyefanya hivyo aweze kuchukuliwa sheria. Sababu leo wewe utasema mimi najificha, umeripoti, umerudi nyuma, haujashiriki katika kutoa ushahidi mahakamani. Ukirudi nyuma huyu mtu tambua kwamba mahakama kazi yake kubwa ni kuweza kutoa adhabu itayokwenda kumrekebisha mtu anayetenda makosa. Sasa huyu mtu hujatoa ushahidi, maana yake anakwenda mahakamani, ushahidi haujakamilika pengine kutokana na wewe, anatoka. Akishatoka maana yake nini? Huyu tabia yake bado haijarekebishika. Za vitendo vya ukatili na vile ambavyo tumeenda tunaviripoti kwa maana ya kuviibua na kuviripoti zimegawanyika. Kama nilivyosema, tunaripoti matukio kulingana na mgawanyiko. Kuna matukio ambayo tunayaripoti kwa maana yale matukio yanayohusu ubakaji. Kuna matukio ya ukatili tunayoyaripoti yanayohusu ulawiti. Tuna matukio tunayoyaripoti yanayohusu mimba za utotoni. Tuna matukio tunayoripoti yanayohusu ndoa za utotoni. Tuna matukio tunayoripoti ya ukatili yanayohusu ukeketaji. Tuna matukio ya ukatili tunayoyaripoti kuhusu unyang'anyi, uvamizi. Sasa matukio, trendi hii inavyoenda, tunavyoripoti, tuseme mengi tunaibua na kuripoti. Kazi yetu pia ni kufuatilia kwenda kwenye hitimisho ya matokeo kwenye hukumu kwa wale watu ambao wanafanya, maanake hao makatili. Lakini pia matukio haya ambavyo tunayaripoti kwa kuyafuatilia kwa namna rekodi yake ilivyo kwa kila aina ya makundi ya matukio. Kwa upande.